Tuliona tetesi kuhusiana na timu hiyo ya Biashara United kwamba wanahitaji kuweza kutumia uwanja wa CCM Kirumba kama uwanja wao wa nyumbani wakati wakicheza mechi zao za kimataifa. Kwa nini walifikia hatua hiyo ya kuweza kuuomba uwanja wa CCM Kirumba kuutumia kama uwanja wao wa nyumbani? Je, wanafikiria CAF ikija kufanya ukaguzi wa uwanja, je, watapewa ruhusa ama kibali cha moja kwa moja kuweza kuutumia uwanja huo? Lakini sio hivyo tu, je, ikitokea kwamba ombi lao limekataliwa, basi mipango yao ni kuelekea katika uwanja gani mwingine kama chaguo B?
Ni ukweli kabisa, tumeomba uwanja wa CCM Kirumba, tulivyoelekezwa na TFF. Tunawashukuru TFF, ni watu wanaotoa ushirikiano sana. Tumekaa na watu wa CCM Mwanza, ni watu wazuri sana, tumepeana utaratibu, tumekubaliana vizuri, tumepewa uwanja wa CCM Kirumba na watu wa CCM, na marekebisho machache ambayo yalikuwa yanahitajika pale wameyafanya watu wa CCM vizuri. Sisi tumeomba uwanja wetu ni wa CCM Kirumba, tunaiomba sana TFF kwa ajili ya kuisaidia kanda ya Ziwa na mashabiki wengi na wapenzi wa mpira walioko huko, angalau basi, kwa sababu sifa zote zimeelekea kukamilika katika uwanja ule, basi watakapokuja kagua, tunaomba uwezekane basi angalau Biashara United iweze kufanyia mashindano yake mkoani Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba ambao kimsingi umetumika katika mechi mbalimbali za kimataifa hapa Tanzania tukishuhudia. Kiukweli kama tungekuwa CCM Kirumba, tulikuwa tumepanga CCM Kirumba, basi hamna namna, kwa sababu katikati hapa kupata kiwanja kwa sasa viwanja vingine havijakamilika vizuri, labda Tabora, kama Tabora kitafaa kimataifa na kinahisi na chenyewe kilikuwa kwenye ukarabati, sidhani kama kinaweza kikapata sifa vizuri. Ninadhani ukishindwa CCM Kirumba, ina maana ni Dar es Salaam tu sasa. Sioni kiwanja chochote kile mikoani chenye hadhi zinazokubalika tofauti na CCM Kirumba, Dar es Salaam kwa maana ya Azam na uwanja wa Taifa.